Nikukaribisha tena Rabaone, na kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi unaweza ukajiunga kwa kitufe chekundu hapo chini, tukaendelea kuwepo hapa Rabaone na tukajifunza vitu tofauti tofauti vya kijasiriamali. Leo tumekutana tena kwenye kipindi kile cha Rabaone Stationery, na hapa leo tunaongelea kuhusiana na karatasi zinazo print t-shirt au karatasi zinazo print vikombe. Ni karatasi gani? Kana mimi hapa Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kuwepo hapa Rabaone, ni kujuze tu hapa tunajifundishana vitu tofauti tofauti vya kijasiriamali, lakini kwenye session hii au kwenye kipindi hiki cha Rabaone Stationery tunajifunza mambo yote ya stationery. Wengi wanafahamu labda stationery ni kwenda kuprinti au kwenda kutoa photocopy tu. Hapana, stationery na vitu vingi sana. Unaweza ukafungua stationery, kwenye stationery hiyo hiyo ukawa una produce, yani na kutoa labda kushoot video, kutengeneza sticker, kutoa picha na vitu tofauti tofauti sana unaweza kuifanya kwenye stationery. So ukitaka kuipata course ya stationery, full course ya stationery, basi usisite, tuandikie namba zinapita hapo chini, utapata full course ya stationery. Namna ya kufungua stationery, namna ya kuprinti, ufanye nini ili uwe na stationery, jinsi ya kutoa sijui photocopy, ya kutoa labda passport picha, utajifunza hapa hapa Rabaone. Leo tunataka tuongelee kuhusiana na karatasi za kuprintia t-shirt. Kuna muda mtu unaweza ukaona tu t-shirt zimeprintiwa, lakini unashindwa kuelewa, je, zinaprintiwa vipi? Je, karatasi gani zinatumika kuprinti? Je, ni printer gani na printi? Leo nataka niongelee kuhusiana na karatasi zinazo printi t-shirt au zinazo printi vikombe. Karatasi hizi zipo za aina nyingi sana, zipo za aina tofauti tofauti. Kuna TDF, kuna DTF, zipo nyingi sana. Mfano, kuna karatasi hizi hapa. Hizi ukiangalia ni karatasi ya A4, ukiangalia ni kama ni karatasi tu kama karatasi zingine, lakini zina rangi mbili. Nikimaanisha nini? Ukiangalia hapa ina rangi ya pink, lakini ukiangalia hapa ni nyeupe. So hizi karatasi ni kwa niaba ya kuprinti t-shirt nyeupe. Nisikilize vizuri. Hizi karatasi ni kwa niaba ya kuprinti t-shirt nyeupe au nguo nyeupe. Sawa? Pia hizi karatasi ni kwa niaba ya kuprinti vikombe, kuprinti masahani, kuprinti tiles, yani vitu kama hivyo ambavyo ni vyeupe. Sawa? Tusikilizane vizuri, ambavyo ni vyeupe. Ndiyo karatasi hii hapa inafanya hiyo kazi. Na utajuaje kama karatasi, unaenda labda dukani kuitafuta karatasi hii, utaijuaje? Ina rangi mbili, huku ina pinki na huku ina nyeupe. Kwa hiyo ndio hivyo. Pia unaweza ukaenda labda dukani kuulizia karatasi hizi. Utaendaje kuuliza? Lazima ukamuulize muuzaji wa karatasi, bwana, nahitaji transfer paper. Au unaweza ukaenda ukauliza nahitaji sublimation paper. Kwa hiyo zinaitwa sublimation paper au transfer paper. Sawa? Ni karatasi za tofauti na hizi nyingine za kawaida. Hii ni rimu ya tofauti kabisa na rimu hizi za mashuleni. Hiyo ni karatasi namba moja au ambayo tuko nayo sisi. Kuna karatasi hizi hapa zimefungwa. No. So, ni karatasi ya namna hii. Ukiangalia ni karatasi ya kawaida sana, lakini ina ujazo fulani, alafu ina kama mnato, yani kuna mnato fulani hivi unauona humu ndani, kuna nani mnato fulani unauona kama vile inanatanata. Na yenyewe ni A4, hii hapa ni A4. Sasa hii karatasi ni kwa niaba ya kuprinti vitu vyote vyenye rangi, iwe t-shirt ya blue, iwe t-shirt nyeusi, iwe t-shirt ya pinki, iwe t-shirt ya rangi gani, karatasi hili ndio linatumika kuprinti vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa nina aina mbili za karatasi. Nina karatasi ambalo lina printi vitu vyeupe tu, sawa, ambayo ina printi vitu vyeupe peke yake, haiprinti vitu vya rangi, sawa. Ndio lipi? Ndio karatasi hili hapa, sawa, ambayo ina printi vitu vyeupe peke yake. Ina printi vikombe, ina printi t-shirt, lakini hakikisha hiyo t-shirt nyeupe, hii ndio ina printi. Lakini pia nina karatasi hili hapa ambalo lenyewe lina printi aina yoyote ya nguo, iwe cotton, iwe nini, iwe nyeusi, iwe nyekundu, Karatasi hili hapa lina print. Ngoja niweke nikufasirie kuhusiana na karatasi hizi. Sasa karatasi hili ukienda dukani utaliulizieje? Ile ambayo ina print vitu tofauti tofauti. Ukienda dukani unatakiwa ukaulize karatasi ambayo ni la dark transfer paper. Unaulizia hivyo, unaambia hivyo, bwana nahitaji karatasi la dark transfer paper. Nimekuambia ya kwanza, nimekuambia kwamba ukienda dukani ulizia nahitaji transfer paper. Yenyewe ni transfer paper basi. Lakini hii ya pili nimekuambia kwamba uende dukani ukaulizie dark transfer paper, au unaweza kwenda kuulizia dark sublimation transfer paper. Karatasi zote hizi hazitumii wino wa kawaida. Sawa eh? Kitu kingine hicho uweke akilini kwamba karatasi hizi hapa hazitumii wino wa kawaida. Kwa hiyo sasa labda una wino wako ule wa dry ink au pigment, inaitwa pigment, yeah, pigment ink. Zile hazifanyi kazi kwenye karatasi hili. Sawa eh? Pia hicho kingine ni lazima ukitambue kwamba karatasi hizi hazitumii wino wa dry ink au pigment ink. Karatasi hizi zinatumia sublimation ink. Sawa, karatasi zenyewe kwanza zinaitwa sublimation transfer paper. Kwa hiyo pia zinatumia wino wa sublimation ink. Unapoenda dukani au unapotaka kununua vitu kama hivi, lazima kwanza uulizie watu wenye ujuzi wa vitu hivi hapa. Mfano sisi Rabaone, unaweza ukatupigia simu tukakuelewesha, ama ukaangalia video hizi ukaelewa zaidi. Ukitaka kufungua stationery ambayo unataka labda kuprint t-shirt, kuprint vitu tofauti tofauti, ufanyeje? Kwanza lazima uwe na vitu hivi. Lazima uwe na karatasi ambayo ni transfer paper ambayo inatumia wino wa sublimation ink, na pia lazima uwe na wino huo huo wa sublimation ink. Pia lazima uwe na printer ya sublimation ink. Achana kwanza na printer hii ya kuhiti, hapana. Kuna printer inaitwa ya sublimation ink. Ni printer kama printer ukiiona ni hizi ni Epson L 805. Yeah, ni L 805, lakini ina utofauti na printer ya kawaida. Ni printer ile ile ya L805 lakini zimetofautiana. Kuna ambayo ni sublimation printer na kuna nyingine ni ya normal, yani kawaida, ni ya kawaida. Kwa hiyo unapoenda kuulizia vitu kama hivi, ulizia vitu kwa makini, ulizia kwa utulivu. Zinaitwa transfer paper. Lakini kwenye hizi hizi karatasi kuna aina tofauti tofauti ya karatasi, lakini leo mimi nina aina mbili ya karatasi. Nina dark transfer paper na nina transfer paper. Yaani nina paper ya kawaida na nina paper ya dark. Ikiwa maana kwamba ina print vitu vyovyote vyenye rangi, iwe nyeusi, iwe nyekundu, iwe rangi gani, hii hapa ina print. Lakini karatasi lingine la pili lenyewe lina print kwenye kitu cheupe peke yake. Nadhani ndio hivyo. Hizi karatasi za kawaida za madukani haziwezi kufanya kazi ya kuprint. Kuna karatasi maalum kwa niaba ya kuprint. Mimi ni kijana Nasro na hiki ni kipindi cha Rabaone Stationery, au unaweza ukaita Rabaone IM Stationery. Kwa hiyo tunafundishana kila kitu kinachohusu stationery. Pia kama huna mafunzo ya stationery, basi unaweza ukaja ukalipia mafunzo yetu ya stationery na ukawa na uwezo wa kumiliki au wa kufungua stationery yako binafsi, na ukajua kwenye stationery huwa kunafanyika nini, nini kinafanyika. Maana wengi wetu sisi tunajua ni kuprint tu na kutoa copy. Hapana, kuna vitu vya ziada vinafanyika kwenye stationery. Rabaone Stationery tunatoa huduma zote. Tuna print t-shirt, tuna print karatasi za kawaida, tunatoa copy na vitu tofauti tofauti. Karibu sana Rabaone. Mimi ni kijana Nastro wa Rabaone. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.